Simulizi inaanzia tulipoishia wiki iliyopita. Nje nilikuta taa inawaka, ndani pia taa inawaka, lakini si sebuleni bali kwenye korido. Hii iliashiria kwamba wale wapangaji wenzangu walisharudi kutoka kwenye biashara zao. Nilishusha vyombo kwa kusaidiwa na wasaidizi wa dereva wa lori, lakini nilishangaa sana kuona kila nikiingia na mzigo wale wapangaji wenzangu wanacheka sana chumbani kwao, na vicheko vilikuwa sio vya kawaida. Maana yangu ni kwamba kwa kawaida walitakiwa hata watoke na kunisalimia ili tufahamiane. Tena kwa wengine mume angetoka na kunisaidia kubeba hata stuli moja tu. Sehemu ya pili ya mkasa wetu, nilipanga nyumba moja na majini, na sasa tunaendelea. Ilifika mahali wale vijana waliokuwa wakinisaidia waliniuliza, "Baba, hivi hao majirani zako mbona hawatoki, wanacheka tu chumbani?" Niliwajibu, mimi mwenyewe sijui, lakini hata sikumaindi sana. Baadaye akaja mama mmoja aliyesema anaishi nyumba ya pili, akasalimia na kuniuliza maswali. "Amjambo wanangu?" Tuliitikia wote. Akauliza, nani anahamia hapa kati ya sisi wote? Tulikuwa watano mbali na dereva. Nikamjibu ni mimi. Mama akajibu, "Oh, mzima baba?" Nikamjibu mimi mzima mama. "Unaitwa nani?" Nikamwambia Amri Samaki. Akaniuliza tena, mama, unahamia peke yako au uko na mke na watoto? Nikamjibu peke yangu mama. Amri Samaki ni mwenyeji wa wapi? Nikamjibu Sukumani. Mama akajibu tena, lakini kwa mashaka. Akasema, haya, naamini uliaga wakati unaondoka nyumbani. Nikashangaa. Hilo lilikuwa la kwanza mama. Nikamjibu hilo lilikuwa la kwanza mama. Mama akaitikia tena, haya, kila la heri. Basi sikujiuliza sana maswali mengi. Tukaendelea na kazi ya kuingiza vyombo ndani hadi tukamaliza. Wale wenye gari wakaondoka, nikabaki mimi peke yangu. Nilijiwekea malengo kwamba nihakikishe naweka sawa kila kitu ili kesho yake nisiwe na kazi hiyo zaidi ya kwenda kazini. Nilifanya kazi kwa muda wa saa 3 mpaka kwenye saa 7:30 usiku nikamaliza. Nilibadili nguo, nikavaa taulo na kwenda kuoga. Nilikuta bafu limetoka kutumika kama dakika 10 nyuma hivi. Sikushangaa, kwani sikuna wapangaji wengine ambao tulikuwa tunatumia bafu moja. Sikushangaa. Usiku kabla ya kuzima taa, nilizima taa nikapanda kitandani. Kabla sijapata usingizi, niliwasikia wenzangu wakicheka sana na kuongea huku wameweka mziki. Lakini ule mziki haukuwa wa Kiarabu, Kizungu wala Kiswahili. Hata maongezi yao mimi niliyasikia sauti tu, lakini kusema ukweli walikuwa wanatumia lugha gani si rahisi kuitambua. Kuna wakati kama walikuwa wakiongea Kihindi, pia niliwasikia kama wanaongea Kiarabu. Nikajua ni watu wa namna hiyo. Lakini sikulala mpaka nikampigia simu dalali na kumuuliza kama wale wapangaji wenzangu ni weupe au Waswahili kama mimi. Akasema hata yeye hajui, kwani hakuwahi kuwaona hata siku moja. Basi nililala. Asubuhi niliamka nikiwa nimechoka sana. Wakati nakwenda bafuni kuoga, niligundua ni mimi peke yangu ndiye niliyekuwa nimetangulia kuamka, kwani bafuni hakukuwa na maji yaliyomwagika kwa muda huo. Baada ya kuoga, nilirudi chumbani kwangu kujiandaa kwenda kazini. Wakati najiandaa, nilisikia mlango ukifunguliwa, nikajua ni wenzangu wanakwenda kuoga ama wanakwenda chooni kama ilivyokuwa kawaida ya wanadamu wakiamka asubuhi. Niliamua kutumia nafasi hiyo kuwatambua.
Nilivizia pale niliposikia mlio wa maji bafuni na mimi nikatoka kwenda kupiga mswaki kwa mara ya pili. Sehemu niliyosimama mtu akitoka bafuni kwenda ndani ilikuwa lazima nimuone, kwani ilikuwa kiasi cha kugeuka tu. Lakini cha kushangaza, nilikuwa sisikii maji kumwagika. Nikageuka na kuona mlango wa bafuni upo wazi. Mbali na mlango kuwa wazi, pia chini nikaona alama za kanda mbili nne zikiwa zimekanyaga. Nikajua wametoka. Nikajiuliza maswali, wamepitaje hapa? Nilijiuliza. Nilirudi ndani, mlangoni kwao nilikuta kanda mbili pea mbili zikiwa bado na majimaji kwa mbali. Jambo hili lilinifanya nijiulize sana maswali, lakini nilijipa ujasiri na kuamua kuchungulia ndani ya chumba hicho kwa kutumia nafasi katikati ya mlango ambapo niliweza kuona hadi kitanda, lakini sikumuona mtu mwingine. Niliingia kwangu, nikaweka mswaki, nikavaa vizuri na kuondoka zangu. Nilitegemea wenzangu nimewaacha ndani, kwani nilipofika mlangoni nilikuta umefunguliwa na upo wazi. Nilirudi ndani hadi kwenye mlango wao. Nikaanza kuita, we ndugu, we ndugu. Niliita kwa sauti, jamani, we ndugu. Ukimya ndio ulinifanya nibaini walishaondoka, kwani kulikuwa kimya sana na kanda mbili zilikuwa pembeni ya mlango, sio pale pa kwanza. Basi ilinibidi nifunge mlango mkubwa na kuondoka. Mbele nilimuona yule mama aliyekuja usiku kuniuliza maswali. Alikuwa amesimama nje ya nyumba yake. Aliponiona akashtuka na kuita majina mawili ya watu. Wakatoka watoto wake wawili na mabinti wenye miaka 18 na 22 hivi. Hujambo kijana? Yule mama alinisalimia kwa furaha. Nikamjibu, si jambo mama, shikamoo. Mama akaitikia marahaba. Kisha akawaambia kitu wale watoto wake, nao wakanikazia macho. Niliona kama mama ananong'oneza kitu na watoto wakanikazia macho. Mama, umewaona majirani zangu hapa? Mama sasa anawauliza watoto wake. Mama watoto wakauliza, majirani zako akina nani? Wapangaji wenzangu. Kijana, kuwa uyaone ya dunia, wewe si umeshakuwa, utayaona ya dunia. Kauli hiyo iliniogopesha sana. Nikashtuka na kumuuliza mama, mama, una maana gani? Ajibu, sisi hatutaki umbea kijana. Wewe si umeambiwa utayaona? Hiyo subiri tu, alidakia binti yake mkubwa. Hiyo subiri tu, alidakia binti yake mkubwa. Miguu ilinitetemeka, mwili uliisha nguvu, nikajikuta nataka kukaa, lakini sikuweza. Nilichoamua ni kuondoka huku nampigia simu yule dalali. Halo, vipi, ujambo bwana? Mimi si jambo. Za makazi mapya? Nikamjibu sio nzuri bwana. Kwa nini tena? Nikamwambia sielewi elewi. Dalali akauliza kivipi? Nikamwambia kuna mambo kama si ya kawaida hapa. Akasema yapi hayo? Nikamwambia si wale wapangaji wenzangu siwaelewi kabisa yani. Dalali akauliza kivipi? Nikamwambia watu gani? Mimi mgeni nimehamia, washindwe kutoka hata kunisalimia ili angalau tufahamiane. Dalali alicheka sana kisha akasema, wale ndivyo walivyo bwana, si unajua tena malezi, mwingine akalelewa vile, mwingine hivi. Ila ulichokisema ni kweli, haiwezekani nyumba mnayoishi mpate mgeni halafu msitambuane. Sasa mkikutana njiani na kuwaje? Je, Nikamjibu, si ndio hapo sasa? Nilisema nikijifanya lawama zangu ni kwa ajili ya hilo tu, lakini kumbe nilikuwa na zaidi ya hapo. Basi kazini siku hiyo nilishinda sina amani kabisa, sina raha. Mwili ulikuwa kama umetoka kufanya kazi nzito ambayo sijawahi kuifanya kwa siku nyingi. Wenyeji wa pwani wanaita mavune. Basi kwa upande mwingine nilitamani sana jioni ifike ili nikaone siku hiyo kitatokea kitu gani kipya kwenye nyumba ile.